Mume wako anakuroga sana, ona mwili wako hadi umeanza kukonda. Hawa wanaume.
Mme? Mganga, mbona mi sina mme? Una maana gani kusema hivyo? Au unamaanisha nini?
Yaani anamaanisha mpenzi wako ndo anakuwekea madawa ili akuchanganye. Kila atakachukua anakiongea wewe unakubali. Sasa mganga mkuu anakuambia wewe unabisha. Ni wateja kama hao. Mafulu, eh? Mpenzi wake ndo anamchanganya au wewe unasemaje?
Si mimi ndo niliyomwambia mpenzi wake amemroga. Tena wewe unataka tiba.
Jamani, hapa nilipo sina mme, sina mpenzi na wala hata sina mtoto. Nashangaa mnavyoniambia maneno kama haya. Au kuna mteja mwingine ambaye mnamhudumia mimi hapa simuoni? Mnanichanganya.
Kwani wewe una shida gani?
Siku hizi wanaume wananikataa na wanitongozi kabisa. Na urembo wote huu kama mnavyoniona, nakoswaje mwanaume? Naomba mnisaidie.
Ni kweli hiyo sura inataka kusafishwa. Si unaona ina ukungu? Si eti?
Ni kweli. Anajua kwamba sura yake ina ukungu. Alafu anatusumbua muda wote, sisi tunazunguka, kumbe anajua shida yake. Na anajua fika sisi ni professional, yani mazingira haya si ndo tunatisha. Kumbe alikuwa hajatuelewa. Si tulimaanisha kwamba mwili wako una mikosi ndo maana upati mpenzi. Yaani kila ukipita kwa wanaume tu wanafanya hivyo, wanakutema tu huko. Yaani wanakuona kama takataka, watakutongoza vipi sasa? Eh?
Sina mimi ndo nilivyomwambia.
Ninawaamini, ndo maana niko hapa na niko tayari kuwapatia kiasi chochote kile mnachokihitaji. Kikubwa mambo yangu tu yakae sawa.
Toa hela sasa.
Kwani ni shilingi ngapi?
Kwa sababu ni wewe. Toa 10,000 tu.
Toka kwenye kiringe kwanza, tutakuita. Na wewe mbona unatunza hela mfukoni sasa?
Mbona wewe jana ulitunza alafu sikusema chochote? Yaani una roho mbaya, tupo kwenye kazi unamtoa hapa mteja. Wewe Mafulu.
Wewe, sitaki mazoea kwenye pesa. Nitamtuma Kisimba aje akuue.
Kisimba. Naona kisimba humu ndani. Si umtuma hata kiswara sasa tumuone. Tatizo yako unaleta shida kwenye kazi. Yaani umemtoa mteja hapa alafu unaongea habari zako za ajabu. Yaani tuna discuss upuuzi wakati mteja yuko nje. Wewe.
Wewe, kazi ya uganga ni ngumu. Weka pesa hapa. Hautaki kutoa nimtume Kisimba?
Yaani wewe ukijifanya muhuni, mimi sitoi hela hapa. Tuma kisimba, tuma kiswara utajua mwenyewe. Yaani unaniletea uhuni mimi. Dogo unanipanda kichwani. Mimi mwenyewe ni muhuni sana tu. Yaani unaleta kelele kwenye kilinge na mteja yuko kule nje. Mimi sitoi hela hapa. Sasa tutaona. Sitoi pesa hapa. Kila siku unatunza pesa alafu leo una wewe. Naona hii kazi sasa imesha kushinda.
So umekatalia hela, mimi naenda nyumbani.
Uende nyumbani. Hivi uko timamu kweli? Mteja yuko nje alafu unasema uende nyumbani. Yaani huo utaratibu wako unaoanzisha humu kwenye kilingi, hiki kilingi kitakushinda. Subiri. Naona wewe unaniletea tamaa.
Mwite sasa.
Mteja, njoo.
Master, mwambie sasa.
Sasa naomba mkono wako hapa. Abuli buli, bam bam, abuja abuja. Kila kitu kiko sawa. Yaani ukifika nyumbani, ukimwona tunayempenda, wewe jipitishe pitishe tu kama mkia wa kondoo. Akikuona tu atakuita, kila kitu kiko sawa.
Da, sijui niwashukuru vipi. Mi niwaache. Mambo yangu yakikaa sawa nitarudi kuwashukuru.
Siku ukirudi utuletee kohari.
Hivi na nyie waganga huwa mnakula wali? Sawa.
Is Love Beats Vibe.
Na wewe ulikuwa wapi?
Biashara sasa hivi imekuwa ngumu. Yaani nimezunguka huko mtaani hata sijapata mteja.
Yaani wewe unajua sisi ni waganga haramu. Halafu asubuhi wewe, yani mchana jioni wewe unazunguka zunguka tu na hizo nguo. Ukikamatwa je? Unajua sisi ni matapeli, tunatafutwa, tuna maadui. Halafu wewe unazunguka zunguka.
Mbona na wewe unayo kichwani?
Ah, Mafuru nilikuwa sijaona. Sasa Mafuru, Mafuru nimeshindwa kukupeleka shule kwa sababu uchumi wangu ni mdogo. Na ndio maana tunaishi kwa kupitia janja janja tu. Kwa hiyo inatakiwa tupambane sana. Wewe mwenyewe si unaona baba.
Baba, si upanue uchumi.
Nipanue uchumi? Uchumi gani? Wewe ndio unafanya tuendelee. Tumekubaliana kwamba tuwe waganga tupige hela. Sasa wewe kila siku unanisumbua kilingeni. Mteja anakuja, oh, ukija utuletee watu. Sasa tuona waganga wa mchongo, utuletee watu tena kilingeni. Unaongea masuala ya kula kilingeni.
Mimi ndo mganga mkuu. Nahangaika kuagua, wewe unaweka hela mfukoni. Ehe.
Unaona hizo habari zako sasa. Tunakoelekea na mimi nitafungua kilinge changu. Ili mimi na wewe tuwe maadui sasa, tuone hizi kazi sijui tutaziendesha vipi. Maana unaleta utaratibu ambao sio kabisa kwenye kilinge. Mimi natunza pesa, huu unatunza afu mimi sisemi.
Hata ukifungua upati wateja. Mimi ndo nanyota wateja. Kaa hapo sasa.
Ah, kumbe unajidanganya. Sasa basi, nikishafungua kilinge changu sitaki kukuona pale nyumbani. Yaani uondoke kabisa ukaishi huko. Alafu uone jinsi gani nitakavyokuwa napiga madili makubwa makubwa. Unajua kabisa mimi sina dili la shilingi 500. Ni kuanzia laki na kuendelea. Wewe una nyota gani? Una nyota unazunguka asubuhi mpaka jioni unazunguka zunguka tu na nguo hujapata hata wateja, unasema hali ni ngumu.
Sasa hivi nina wateja. Tufanye kazi mwanafunzi wangu.
Ah. Yaani mimi ni mwanafunzi wako.
Hey, kwenye uganga mimi nimekuzaa.
Sawa, endelea hivyo hivyo mpenda sifa. Si unapenda sifa?
Endelea kuwazaa watu wazima, tena unawazaa watu wazima ambao ni waganga.
Islam Beats Vibe.
Kila kitu kiko sawa. Yaani ukifika nyumbani, ukimwona tu unayempenda, wewe jipitishe pitishe tu kama mkia wa kondoo. Akikuona tu atakuita, kila kitu kiko sawa.
Mbona niangalii? Au nimekosea masharti?
We dada, una shida gani? Mbona unapita pita, mara unaenda mara unarudi? Umepoteza nini?
Hapana kaka, mi napita tu, wala hata sina nia mbaya.
Sikiliza, hapana nini, nimekuona sana. Au unaangalia mazingira ili usiku mje mnibie kuku wangu? Maana wizi wa kuku umekithiri sana hapa. Unavyokuwa unazunguka zunguka hapa, nakuwa sikuelewi kabisa. Maana unaweza kujifanya mdada mzuri mzuri kwamba unapita pita kwamba nini namna gani, lakini una lako jambo. Mimi sikuelewi kabisa kwamba unatafuta nini hapa. Maana sio barabara, sio njia, nini nje watu unapita pita tu. Wadada.
Hapana kaka, mimi nina
Wewe na nani? Nakuona tu wajizungushe zungushe, hizo njia zako zitakuponza. Alafu naona unapita, unaenda, unarudi, unapita, unaenda, unarudi. Sijui una shida gani nakuuliza, hapana na hapana. Wewe kuku wangu akipotea nitakusaka.
Hao waganga mbona hawapo? Mbona wanafungua kila siku? Hao wamebadilisha mazingira.
Jamani, vipi tena mazingira haya? Mbona siwaoni kule? Yaani nimehangaika sana kuwatafuta, afu tena nawaona hapa, siwaelewi.
Dada, sisi tumehama pale kwa sababu serikali baada ya kufanya uchunguzi imegundua kwamba sisi ni waganga ambao bado hatujafanikiwa kupata leseni. Sasa na unajua waganga haramu huwa wanakamatwa. Kwa ikabidi tuhamie mazingira haya. Sio kwamba tumekukimbia, hapana, ila tutakuwa tunapatikana hapa.
Aha, kumbe.
Tungechelewa na hivi tungekuwa gerezani.
Basi poleni.
Tawire.
Ah, tawile. Tawile, tawile.
Nilifanya kama mlivyoniambia. Nilivyofika nyumbani nikawa najipitisha pitisha, lakini hata mwanaume hakuniangalia hata kidogo, yaani hata kupepesa macho hamna.
Kwani ulienda saa ngapi?
Nilienda jioni.
Yaani umekosea sana kwenda jioni, unaendaje jioni? Ah. Mkuu amekosea masharti tayari.
Ungeenda mchana, jua limeanza kuchomoza.
Mchana jua limeanza kuchomoza, sijawaelewa mnamaanisha nini?
Yaani anamaanisha ni mchana. Unaona? Hebu mbadilishie sharti.
Tuletee kucha za simba ambaye hajafa. Utajua mwenyewe, uende Serengeti, sisi tunataka kucha.
Unashangaa tena? Yaani umekosea masharti alafu unashangaa shangaa. Takiwa alete kucha. Kama vipi hilo sharti ni gumu, toa 300,000 hapa. Maana kazi yako ni ngumu, inatusumbua sana. Toa 300,000 au unasemaje?
Hey, tuwira sasa.
Jamani, sasa hivi sina hela na sikujua kabisa kama mtakuwa hapa. Ngoja niende nikapambane niwaletee hela yenu. Na yote nafanya kwa sababu nampenda yule kijana. Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yake kwa sababu ninampenda. Sasa mi niwaache, nitarejea wakati mwingine nikipata hiyo pesa mlioniambia.
Wewe, masharti yako ya kijinga hayo. Hapa tunatafuta pesa, afu unatoa masharti ya kijinga kwamba niletee kucha za simba. Sasa mimi nimemwambia niletee 300,000 na wewe umemwambia kuletee kucha za simba. Subiria sasa mimi niletee pesa zangu na wewe subiria kucha zako.
Usiponipa pesa namwambia.
Sasa nakukuramba bakora. Subiri. Kedere.
Mganga, mimi shule sio vitu vyangu. Yaani kichwani hamna kitu. Hebu fanya sasa maajabu yako ili niache shule kabisa yani.
Unataka dawa uache shule ili vibaka muwe mtaani wengeti?
Unaona hawa ndo vibaka wa baadaye. Tena sio vibaka tu, ni majambazi. Hataki shule. Kijana, we sema tunataka tufanye nini? Kama unataka tumuue baba yako, we sema tu.
Yaani mganga we kama ni kuwa yani we uwa kila mtu, kama ni baba we uwa, mwalimu mkuu we uwa. Kila mtu yani we uwa tu. Maki nimeshachoka na shule.
Sawa, tunaua. Toa hela sasa.
Toa pesa kwanza. Maana mtu mmoja tunaua kwa 500,000. Kama unataka watu 10, bei ni hiyo hiyo, tunaenda na hesabu kila kichwa 500,000. Toa pesa tuanze kazi.
Ah, mganga 500,000. Mimi nilikuwa nadhani kuwa ni bure ili niwaue wote tu.
Nimekubaliana na mkuu hapa.
Amesema tukupe tiba ya ofa kabisa, yani bure bila wasiwasi kabisa. Sasa basi, wote tuseme kwamba mikono mitupu hairambwi. Mikono mitupu,
Hairambwi.
mikono mitupu.
Hairambwi.
Safi sana, au unasemaje?
Lala chini hapa. Hii tiba ni bure. Mikono mitupu.
Hairambwi,
Mikono mitupu.
hairambwi. Mikono mitupu.
Hairambwi.
Safi sana. Yaani hataki kwenda shule, anataka tuue watu, hana sapampa.
Hivi watu wananichukuliaje? Wananiona mimi amnazo eh? Yaani utafutaji wa pesa ulivyokuwa mgumu sasa hivi, inajitokeza mijitu mingine miwili ina sura ngumu, inanitapeli pesa zangu. Yaani kirahisi rahisi tu inaona imeniweza. Yaani wananiona kama mimi remote yao, wananichezea wanavyotaka. Mara 200,000, mara 500,000. Subiri, na waendea kwa mganga. Naua mmoja baada ya mwingine. Wasizani kama wameniweza, wameyatimba.